Mbalimbali, lakini media za online mbalimbali, bila kusahau broadcasting kwa maana ya radio na TV mbalimbali zote zilikuwa zinaripoti mchezo wa Simba na Yanga. Lakini ukisikiliza mijadala yao bwana, wanazungumza dabi ya Kariakoo, yani Simba ana nafasi kubwa ya kupata ushindi dhidi ya Yanga. Nikaona hizi mechi kubwa zina wataalamu kweli kweli, lakini mpira wa Tanzania kuna watu wanaojua kinaga ubaga, miongoni mwao ni Dominic Salamba. Nikaona hapana, wacha nije hapa ofisini kwake tuje tuzungumze mawili matatu. Je, yeye anaipa pia nafasi timu ya Simba kupata matokeo kama wengine wanavyoipa nafasi? Sijui, tutakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini kubwa zaidi bwana, wacha nishare na wewe taarifa njema kutoka Tan Nice, mabingwa kutengeneza pool table nzuri bora bomba na za kisasa. Ofisi zipo maeneo Mabibo Hostel, fika kiwandani ili uweze kujipatia bidhaa bora. Kama unatokea Buguruni bwana ama Tabata, unashuka pale Mabibo Hostel, alafu nyuma ya kituo ndipo ipo kampuni bora pendwa nzuri mno ya Kitanzania ya pool table. Ukifika hapo bwana, utakuwa umetatua changamoto mbalimbali na utapata pool table nzuri kwa ajili ya wateja wako. Karibu sasa tuzungumze naye Dominic mwana wa Salamba. Uko vizuri kaka?
Mimi niko vizuri.
Uzima upo?
Mungu ni mwema, aendelea kutupigania.
Yes. Ndio, kama nilivyosema, ukipita kwenye blogs mbalimbali hizi media online, lakini TV kwa maana ya hizi mainstream, lakini pia radio, wanazungumzia game ya Simba na Yanga na kila mtu anaipa nafasi kubwa Simba kwenye huu mchezo. Kwako imekaaje?
Mimi kwangu iko tofauti,
Kwa nini?
kwa sababu wengi wanaozungumza hivyo si wanaipa nafasi Simba kwa sababu ya ubora wa Simba walionao.
Okay.
Wanaipa Simba nafasi kwa sababu wamechoka kuona Yanga ikitawala.
Okay.
Yaani unajua kuna kipindi watu wanachoka. Yaani yale ile Yanga mafanikio, Yanga ameshaifunga Simba mara nne mfululizo, kitu ambacho kilikuwa kijazoeleka katika soka letu.
Yes.
Walikuwa wanabadilishana mara mbili, mara moja sare. Kwa hiyo Yanga kitendo cha mechi tano.
Ndio.
Katika mechi tano Yanga ya kwanza ilikuwa ni sare, zingine zote Simba alipoteza.
Yeah. Ndio.
Kitu ambacho sio rahisi kuweza kutokea.
Ndio.
Kwa hiyo wadadisi, wachambuzi na watu wengine wangetamani kuona Simba anapata matokeo.
Matokeo ya ushindi.
Kwa hiyo wana hiyo perception. Kwa maana kwa hiyo wana hiyo tabia ya yani wana exaggerate, wana over expectation kuweza kuona pengine Simba safari hii anaweza akafanya kitu, lakini si kwa ajili ya ubora ambao yuko nao.
Yes. Akapata matokeo. Yes.
Ndio maana wengi ukiwasikiliza hawana sababu nyingi za kwenye pitch za kuipa Simba matokeo. Wana sababu nyingi tu hizi za nje ya uwanja, pengine hamasa na nini.
Okay.
Yaani vitu vingi ambavyo ukienda mwisho wa siku haviwezi kufanikiwa kupata matokeo kama utakuwa una quality nzuri ya wachezaji.
Okay.
Kwa hiyo mimi ukiniambia nitakwambia Yanga ana nafasi kubwa ya kushinda huo mchezo kwa sababu Yanga wana kikosi bora kuliko Simba kwa sasa hivi.
Okay. Yes.
Yanga wako bora zaidi kwa maana hata uwezo wa mtu mmoja mmoja, mchezaji mmoja mmoja, ukiangalia muunganiko wao, pattern zao, timu inavyocheza, balance yake ya timu iko vizuri zaidi kuliko Simba.
Okay.
Na unaweza kuangalia hata kwenye mechi ambazo Simba anacheza, Yanga anacheza, mpaka ikafika hatua watu wakasema pengine Simba anakamiwa zaidi. Sio anakamiwa, kwa sababu ukiangalia level yake ya kiushindani haitofautiani sana na timu nyingi ambazo anakutana nazo. Kwa hiyo panakuwa pana gap dogo ambalo timu nyingine zinakuwa zinaweza kupambana.
Okay. Okay.
Lakini Yanga ana level ambayo ameziacha mbali hizi timu nyingine kiasi kwamba anapokutana nazo inakuwa rahisi kuweza kuzilalia. Ni kitu ambacho hawatamani watu kukisikia, na hata nyinyi ambao mnakuja kutuhoji hamtamani mkisikie kutokana na mashabiki wenu mlionao, lakini huo ndio ukweli.
Yes. Ndio. Okay.
Kwa hiyo watu wanatamani Simba ashinde ni kwa sababu wamechoka kuona Yanga akidominate, lakini pia inakuwa ni sehemu kama ya kuja ku revive back ule upinzani wa Simba na Yanga, kwa sababu kama atakuwa anafungwa mara kwa mara, maanake hata ile ladha yenyewe itakwenda itapotea, kwa maana sasa kama kila kiingia ana concede.
Kweli. Yes. Yeah. Yes.
Lakini kwa maana kwa saizi bado hawana utayari huo wa kusema okay, tunaingia kwenye mechi ni 50 kwa 50.
Anafungwa, yes.
Matokeo yanaweza katokea, anaweza akapata matokeo.
Yeah.
Kwa hiyo akipata matokeo itakuwa ni bahati kama bahati nyingine ambazo hata Yanga alishawahi kuzipata Simba ikiwa bora. Yanga aliwahi kuifunga Simba goli goli, nafikiri ilikuwa ni mechi ya goli sio la Mauya, si Morrison, goli fulani ilifungwa Yanga 1-0 Mauya.
Yes, yes. Goli 1-0 alifunga Mauya.
Yanga ile ilikuwa hamna namna ambavyo unaweza ukasema inaweza kuifunga Simba, lakini walipata matokeo wakaweza kuhimili pressure dakika 90 wakaondoka na ushindi wa alama 3.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo hata inaweza kutokea Simba akapata matokeo, lakini itakuwa ni matokeo ambayo hayakutarajiwa kwa maana ya ubora kwenye pitch, ingawa watu wengi wanatamani kuona Simba akipata matokeo.
Yes.
Bwana, mtazamo wa Dominic Salamba umekuwa tofauti kidogo na baadhi ya wachambuzi, lakini pia baadhi ya wanafamilia mpira wa miguu. Wengi wanaipa nafasi klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupata matokeo ya ushindi. Yeye anaona Young Africans inakwenda kupata matokeo ya ushindi, lakini si mbaya alivyosema, kama Simba itapata matokeo itakuwa si kawaida. Ametoa mifano pia, Yanga ilishawahi kuwa mbovu na ikapata matokeo mbele ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Dominic Salamba umesema watu hawafikirii kwenye picha, wanafikiria nje na kwenye hizi game mambo mengi huwa yanazungumzwa. Unafikiri pia hata hizi mambo za kamati za ushindi ndizo ambazo labda zinazungumzwa kuisaidia Simba labda kupata matokeo? Kwako unaweza ukaona ni miongoni mwa vitu ambavyo vinachechea kwa sababu wanasemaga dabi, maneno ya watu ina vitu vingi. Unafikiri hata haya nje ya uwanja, kwa maana kamati za ufundi hizi zinawapa watu jeuri kuchungulia na kusema Simba anakwenda kupata matokeo?
Mimi nafikiri vina nafasi yake. Ndio maana hata mpira ukiangalia kuna mashabiki wanaambiwa waende viwanjani, watu wanatoa mpaka hamasa za pesa, vitu vingi vinatokea nje, maandalizi, vitu viko vingi.
Yes. Very sure. Yes.
Vyote hivi vina mchango wake. Yaani huwezi ukabeza ukasema tu kwamba mashabiki hawana nafasi.
Ndio.
Hapana, au kamati za ushindi mpaka unaona zinawekwa, sio kamati ya mashindano, sio kamati ya ufundi, mpaka uone vinakuwepo, maana kuna sehemu waliona kwamba ni lazima viwepo na kuna component ambayo ikiwepo inaweza kwenda kuongeza kitu.
Yeah. Yes. Viwepo. Yes.
Lakini itakwenda kuongeza kitu ikibebwa na ubora wa timu.
Yes.
Unaelewa? Hata hizo hamasa nilikuwa nawaambia ile mechi ya Yanga na Pamba, nikasema hata kama Pamba apewe bilioni 5 akishinda, kama hauna hiyo quality huwezi kushinda.
Ndio.
Hata uambiwe utapewa bilioni 200, sawa eh?
Yes.
Kama hauna ubora haitakusaidia, kwa sababu mwisho siku ile ahadi commitment itaenda itafika katika level ya juu ambako sasa itakuwa level ya opponent wako na wewe ndio itakwenda kuamua nini matokeo.
Ni kweli. Matokeo.
Kwa hiyo vina nafasi, vinaweza kwenda kusaidia, pengine ungeweza concede goli 5 hizi hamasa nini na nini zikafanya ukapunguza, ukafunga goli 1, ukafunga goli 2, ukapata sare, ukashinda 1.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kuna wakati vinasaidia, lakini ukija technically, ukija kiutaalamu, ukiangalia mchango wake kwenye pitch ni mdogo sana.
Yeah. Yes.
Mchango wake utaingia kwenye kuweza kumobilize wachezaji, kuwafanya waweze kuwa vizuri kisaikolojia, kuwafanya wawe motivated kwenye kile ambacho wanacho. Kwa hiyo wakija kuchanganya na maarifa ya mwalimu na mbinu zake, kwa hiyo wanaweza kaenda wakacheza zaidi ya uwezo wa kawaida.
Yeah. Wa kawaida.
Ndio nikasema kwamba mechi hii hapa maamuzi yapo kwa Simba.
Yes.
Yaani Simba approach yao ndio itakwenda kuamua either watoke sare au wafungwe machache au wafungwe magoli mengi.
Au yes.
Kwa nini? Kwa sababu wakiingia kwa kufuata maneno ya mitandaoni na wachambuzi na watu wengine kwamba wana kikosi bora, weka niweke, wakaanza kumkompea na mchukua huyu Yanga na Simba, wakiingia kwenda kupishana zile goli 5 wanaweza kwenda kujirudia.
Yes. Okay.
Take my words. Yaani kwamba tunaingia sasa tunakwenda Yanga anakuja na sisi tuende, zile 5 zinaweza kwenda kutokea.
Na sisi twende. Bana.
Ninachokwambia. Lakini kama wakiingia kama mechi zilizopita ambazo Fadlu aliheshimu Yanga, akawa anaingia anakaa nyuma ya mpira, anakuwa second team, alafu anashambulia kwa kushtukiza kutumia ubora wa kasi watu kama kina Kibu na wakisaidia maongeza na Mpanzu, inaweza kwenda kuwa mechi nzuri na ngumu kwa Yanga na wakaenda kuambulia kitu.
Yes.
Kwa hiyo the only way ni kwenda kuiheshimu Yanga zaidi ya kawaida, lakini sio kwenda kuonyesha dunia kwamba sasa imefika hatua tumejenga timu tuna uwezo wa kubato na Yanga.
Okay.
Na kosa ambalo walifanyaga mechi ya Raja Casablanca nyumbani wakiwa na mwalimu Robertinho yule, wakajidanganya kwamba wana timu nzuri, Raja akaja wakaenda kufunguka, ambacho kilitokea hapo ulikiona.
Yes. Yes.
Kwa naamini kwamba bado Simba hajafikia hatua ya kusema wow, let's go. Hapana, lazima waingie kwa tahadhari kubwa, waingie kwa heshima kubwa, wakae nyuma.
Ndio.
Yanga akipoteza mpira ndio wao waweze ku counter attack, na kwa sababu wana watu wenye hizo kasi inaweza kwenda kwa game ngumu kwa Yanga. Kinyume na hapo itakwenda kwa kitu kingine.
Unafikiri huu mchezo Dominic Salamba ndio umeshika pia hatima ya ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ama bado atakayefungwa atakuwa na nafasi pia ya kupigania ubingwa msimu huu?
Nafikiri miongoni mwa atmosphere ya kuwa juu ya mchezo huu ni hiko kilichokizungumza, kwa sababu mara nyingi tumezoea tunaona hizi timu zinakutana, aidha ikiwa Yanga moja Simba pointi 7 au Simba iko mbele, yani zinakuwa ni mechi ambazo sio za maamuzi, pengine Yanga tena kutangaza ubingwa.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo mechi hii wanakutana wakiwa wana mfanano mkubwa wa alama.
Yes. Ndio.
Leo hii Simba ana mchezo mmoja wa kipolo, kama angeweza kucheza na angeshinda, maanake walikuwa wanaingia mmoja akiwa na pointi 58, mwingine pointi 57, utofauti wa pointi 1, huku zilikuwa zimebakia mechi 7 8 ligi kumalizika, kitu ambacho kitakwenda kuonyesha kwamba atakayepoteza atakwenda kutoa gap la alama 3 mpaka 4 kwa mwenzake, kitu ambacho Kwa Simba na Yanga sio rahisi tena kuweza kuona Simba zimebakia mechi 8 anaongoza pointi 2 au pointi 1 akaruhusu sare na tayari amecheza na Azam na Yanga amezana naye, the same to Yanga.
7, yeah. Moja. Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni kama mechi ambayo inakwenda kutoa mwelekeo wa 80% ya nani atakwenda kuwa bingwa, ambaye atashinda atakuwa na uhakika wa 80% ya kuchukua ubingwa. Ingawaje bado kuna mechi nyingine inaweza ikatokea ikawa ni bahati kama bahati nyingine mbaya ya kupoteza, lakini kimsingi ni kweli huo mtazamo ndio unafanya joto la mchezo huu liweze kuwa la juu, kwa sababu ukipoteza ni kama umetoa taa kijani kwa mwenzako kuweza kwenda kuwa bingwa.
Ndio. E bana, Dominic Salamba amezungumza mengi na mazuri. Mimi naitwa MC Cisco na shughuli zinakaribia, kwa sababu kuanzia mwezi wa 4 pale tunaanza kusherehesha maharusi, masendofu, ma happy birthday na mambo kibao kweli kweli. Lakini kumbuka sisi ma MC bwana, ili tuje tufanye shughuli yako iwe bora, tukuletee mziki mzuri, tukuletee wapiga picha wazuri, tukuletee sijui watu wa video wazuri, bila kusahau pia tukupatie ofa ya gari. Ni lazima uwe na pesa. Sasa pesa unapataje? Sikiliza, Dominic Salamba na njia ya kuhakikisha wewe unapata pesa, hasa kuelekea kwenye game hii ya watani wa jadi. Mambo yamekaaje kwenye Jamvika?
Nafikiri kwenye Jamvika katika mechi ya kesho wala usisumbuke. Mechi ya kesho iangalie katika 2.5 total goals.
Okay.
Maana wengine waoga kwamba ukimwambia unampa huyu unampa huyu nitamchanganya.
Yes.
Mimi matokeo ninayo ya kwangu na kesho mkeka wangu nitawaonyesha, lakini kwa wewe ni mechi itakwenda kuanzia kwa na magoli 3, 2 kuendelea juu.
Yeah. Okay. Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia, nenda kaangalie katika pale odds zako zile, nafikiri mpaka jana ilikuwa na odds karibia 3.8 to 4 ambazo ukitia kama 100,000 maana yake una 500,000.
Ndio.
Lakini kwa watu wengine wote ambao wanafuatia Jamvika na Salamba, ndio mpango wa mjini, tumekuwa tukitoa odds kila siku.
Yes.
Jana tu tumetoka kutoa odds za kutosha, odds 6.35 zilikuwa zina mechi 8 ambako binafsi nilitia shilingi 480,000. Kwa unaweza ukajua nilipiga kiasi gani cha pesa jana kuamkia leo. Kwa na wewe uko wapi?
Yes.
Lakini pia leo hii tuna odds nyingi, tuna odds 85, tuna odds 27, tuna odds 19. Kwa hiyo hata shilingi 1000 yako inaweza kukufanya ukaja kuwa miongoni mwa watu ambao wanatamba mjini.
Yeah.
Cha kufanya ni kuchukua simu yako na kuandika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, then namba kampuni. Ndio watu pekee ambao tuna namba ya kampuni kwa ajili ya kubashiri. Ni namba 610 251, mpaka nimesahau namba yangu ya kampuni.
Rudia tena, 610 251 28, sawa.
610 251 28. 610 251 28.
251 28.
Baada ya hapo naweka kiasi kwa siku shilingi 1000, wiki 5000, mwezi shilingi 15,000, na wale wa VIP watu special ni shilingi 30,000 kwa muda wa siku 5. Baada ya hapo utapokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV kuonyesha kwamba umejiunga na tayari ni memba na kufurahia huduma zetu. Lakini kubwa, mwisho wa wiki ijayo tunakwenda kuletea application ambayo itakwenda kupatia kila kitu kuhusiana na Jamvika na Salamba, lakini pia utakuwa na nafasi ya kupata tips za free. Kila siku utakuwa unapata sio chini ya odds 5 ambayo tutakuwa tunakupatia bure, na wewe uweze kutengeneza mtaji na baadaye uje kuwa miongoni wale memba wa VIP ambao kila siku kwao inakuwa ni kicheko.
E bana, ukishavuna hizo pesa zote hakikisha unafanya kitu cha maana. Kama hujaoa utakwenda kuoa, lakini wakati unafanya kitu cha maana, ukitaka sherehe yako inoge pia usisahau basi kumwona MC Cisco ili tuboreshe na tuburudishe sherehe yako. Na kukumbusha, Jamvika na Salamba itakuwa ndiyo kampuni ya maokoto ya kwanza ambayo itatengeneza app yake na itazinduliwa wiki ijayo. Kwa hiyo shughuli itakuwa ipo kiganjani mwako. Hapa watu hawabahatishi, si rahisi. Niambie kampuni gani inatengeneza odds alafu wana namba ya kampuni, lakini usiishie hapo. Kampuni gani inatengeneza odds alafu pia wana application? Usiishie hapo. Kampuni gani inatengeneza odds alafu ina kitengo kizuri cha huduma kwa wateja, lakini pia wanakupa ushauri pindi tutakapopiga ukinipa majibu basi nitasema hizo ni zaidi. Lakini kama hakuna, ni Jamvika na Salamba pekee, basi hakikisha unaendelea kuwa mwanafamilia wa Jamvika na Salamba kama ilivyo kwa Cisco, mwanafamilia wa kwanza wa Jamvika na Salamba. Na mimi sina la ziada, mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini tupo kwenye mfungo wa Kwaresma. Iseme tu tusalie na Mwenyezi Mungu ili tutimize ndoto zetu. Kwa heri.